Asante kwa yote, tuweze kushirikiana pamoja kwa neema ya Bwana, kwa uwezo wake Kristo. Bwana atukuzwe. Ni andiko takatifu ambalo tunahitaji kuweza kutafakari na kuliingia elewa kwa kina, ili tuweze kujua kwamba ni nini ambacho Bwana alivyotuumbia katika dunia yetu.
Amen.
Bwana atukuzwe. Tuingie katika Isaya 40, Isaya 40. Hebu tuanzie hapo 1 na kuendelea mbele kidogo.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani. Oh. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kimya cha Bwana kimenena haya. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Amina. Na tuamini. Asante Mungu Baba, uishi milele Baba, utukufu wote ni wako Jehova. Tunakushukuru kwa uwepo wako na utukufu wako wote wa milele Bwana. Tukalihimidi jina lako, tukalisifu jina lako. Ni asubuhi njema Baba, na wakati mwingine na karne nyingine tunakushukuru Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu Jehova, uishie milele. Tuwezeshe Baba tuishi katika uwepo wako, tuwezeshe Jehova tuishi kutafakari uwepo wako tunapoenenda neno katika njia yako Bwana, utukufu ni wako Jehova. Wezesha nafsi zetu zikaweze kulihimidi jina lako, jinsi vile malaika juu mbinguni wanavyokushujudu Bwana. Mitume Baba wanasema asante Jehova. Baba, makerubi masharubi wanasema hosana, uinuliwe uabudiwe. Wacha nasi tuweze kulihimidi jina lako, na ujumbe wote Bwana tunawakabidhi mbele zako, nasi tukaweze kuishi kuutafakari Bwana, maana uliweza kurehemu viumbe zako na kuwatia moyo Jehova, waweze kukukumbuka kwamba wewe ndiye mwokozi wao na wewe ndiye mshindi wao, pasipo wewe hawawezi. Tunapokuomba Jehova, tuwezeshe tukalihimidi jina lako na kutafakari neno lako daima na milele. Yesu Kristo tunashukuru, na mmoja akaseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ujumbe huu ni kwamba tuweze kuhimizana. Ni jinsi vile mtumishi wa Mungu aliweza kuweza kuwezesha wana Israeli kuwatia moyo ili waweze kumsujudu Bwana muumba wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kwa maisha ya mwanadamu huenda anaweza kuishi katika hali ngumu anayepitia. Anaweza kuwa mwanadamu kuwa katika hali ya machungu anayepitia. Huenda mwingine anaweza kuwa katika hali ya magonjwa wakati wote, lakini Bwana Yesu Kristo anasema ya kwamba watieni moyo ambao waliopondeka mioyo zao, Watieni moyo ili walio wanyonge waweze kusimama tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Isaya hapo akaweza kusema, aweze kueleza wana wa Israeli ili wakaweze kumcha Mungu na kumjua zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Nyamazeni mbele zangu enyi viziwa na mataifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu akisema hivyo kwamba nyamazeni mbele zangu, kumaanisha nini? Wenda jambo ili ambalo analoweza kuelezea kwamba mnyamaze, sio kusema kwamba mnyamaze kimya tu kwa sababu amewaamrisha, lakini ameona weza kilio chenu kimeweza kumfikia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hapo ndipo Bwana anahitaji kuwatia moyo, anahitaji muweze kumsikiliza na kumjua yeye zaidi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Yeye ndiye aliweza kuhimiza Israeli ili waweze kukombolewa katika maisha ya machungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo alivyokuwa akiwakumbusha njia ambayo walivyokuwa kiishi katika maisha ya utumwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Comfort, comfort my people, says your God. Speak, speak tenderly to Jerusalem and proclaim to her that her hard service has been completed. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuonyesha kwamba kukutuliza uweze kunyenyekea na wakati wako umefika hatima yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda umekuwa katika mambo ya huzuni wakati wote, umekuwa katika hali ya mahangaiko wakati wote, lakini Bwana anahitaji aweze kukutia moyo ili uweze kumtumaini yeye pekee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa kukuhimiza uweze kutulia na kumsubiri uone jinsi vile atakavyo kutendea maishani mwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenda maisha yako yamekusumbua wakati wote. Iwapo ni mzazi, unaweza kusema umesumbuliwa ama umesumbukana zaidi kwa ajili ya ulezi wa watoto wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na njia moja kuonyesha kwamba umefika mahali umekonga mwamba, ama imefika mahali kila jambo limekosa kukamilika kwa wakati ufaao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata katika hali ya maisha mwanadamu anaweza kusema kwamba hata yote nimejaribu niwezavyo, lakini leo hapana. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Amen.
Hapa ndipo Isaya akaweza kuhimiza Israeli, akaweza kueleza kwamba waweze kutulia na kusubiri sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ili aweze kuelezea iwapasavyo kufanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Majuto wamepitia, magonjwa wamepitia, shauku wamepata, lakini kwamba hawajapata suluhu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana anasema kwamba muweze kutulia kwa wakati, mngojee sauti yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aweze kuwaelekeza nanyi muweze kumtukuza milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaia alivyosema hivyo katika Israeli waliokuwa katika hali ya machungu, wenda walikuwa katika hali ya huzuni, walikuwa katika hali ya utumwa, wameona kwamba sasa kilio chetu kitamfikia Mungu vipi? Haleluya.
Amen.
Wenda wamekuwa kiishi kunung'unika kwamba wenda Mungu amewaacha wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hajawahi kuacha mwanadamu yeyote.
Ama hawezi kuacha kiumbe chake kiadhirike wakati wote. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ila tu ni kwamba mwanadamu yeye ndiye humwacha muumba wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana anaposema kwamba niite nami nitaitika, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa amewacha mwanadamu? La hasha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana ya kwamba tunapomwita Bwana wakati wowote wa majuto yetu, naye ataweza kutusikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndiposa Isaia akaeleza Israeli ya kwamba mtulie, muweze kusubiri sauti ya Bwana inanena vipi. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Huenda magonjwa tumeyapata, safari imekuwa ndefu zaidi, umeenda lakini umeona milima na mabonde imekuchosha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Milima hizo ambazo zimekulemea zinahitajika kuondolewa vipi? Zitaweza kukuwezesha uweze kuvuka ng'ambo ya pili? Bwana apewe sifa.
Amen.
Zimekuwa chukizo kwako kwa kila mara. Unapolihitaji lililo jema, unakuta liovu ndilo linatimika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana yuko tayari kukupumzisha ndugu yangu. Bwana Yesu Kristo yuko tayari kukuelekeza katika hatima yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika Mathayo inasema kwamba njooni enyi mliolemewa na mizigo mizito, nanyi nikawapumzishe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana anayekusudia kwamba ndugu yangu umechoka jinsi safari yako ilivyo. Haleluya.
Amen.
Maisha yako umeona kwamba umeenda katika hali ya kuathirika zaidi. Unapoishi katika maisha yako umeona kwamba mizigo mizito zimekulemea. Iwapo ni mzazi, unaona kwamba watoto wamekusonga zaidi, kila jambo wanalolihitaji wewe hujapata suluhu ya kuwatimizia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa mtumishi ama Mungu anasema anako tayari kukupumzisha ndugu yangu, dada yangu, mahali ulipo, jamii yako inaanza kusoroteka, mume wako anaanza kukuelekeza katika hali ya vurugu, maana akiona kwamba huku hakuwezekani, hili haliwezekani, nawe anaona kwamba ameweka katika amejitwika mzigo ambao hawezi kukamilisha. Bwana apewe sifa. Lakini hapo anapoenenda katika utulivu, Mungu anaweza kumwonong'onezea akapate suluhu ya kutekeleza majukumu ya jamii yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa ni dada, uweze kuwa na subira katika ndoa yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iwapo ni mwanafunzi, ukawe na subira katika kumngoja Bwana katika kisomi chako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwapo ni mwanafunzi, huenda anaweza kusema kwamba hata shuleni nimechoka. Ndiposa nakuta wanafunzi wengi sana, wengi walianza shule lakini kumaliza shule ni wachache. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Hukata kauli ama kabla muda wao haujatimia. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Wakristo walivyo. Israeli wengine wao hawakuwa na imani ya kwamba Bwana yuko katika upande wao. Haleluya. Ndiposa Bwana akasema kwamba tulieni niweze kuwanenea ipasavyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hebu nisomee hapo mstari wa 5 na kuelekea. Twenda moja.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Bwana unapomngojea yeye, asubuhi unaweza pata jawabu. Anasema naona watu wananifukuza, naona sijui nini, naona naenda kuanguka kwa shimo. Haleluya. Hizo ni ndoto ama vitisho za mharibifu anayekuelekeza uweze kuangamia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hizo mharibifu hutembea wakati wewe unapokuwa umetulia, Ama uko katika hali ya kuathirika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa katika hali ngumu, mharibifu naye anakuja na majaribu kukuletea vitisho ili uweze kumwogopa na kuhofia maishani mwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ndugu yangu, ujumbe huu ni kuonyesha kwamba Isaia aliweza kuhimiza Israeli ili waweze kumngoja Bwana akaweze kuwapa utulivu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara zako zinaweza kuwa zimesoroteka zaidi. Wenda iwapo ni wewe umefanikiwa kuuza kata hasa kama magari, umeweza kuuza kama vitu vya dhamana, umeweza kutafuta kama unatafuta dhahabu uweze kuuza, lakini imefika mahali fedha zimekonga mwamba. Haleluya.
Amen.
Wenda matapeli wamekuja, wameingilia kati, wamepora fedha zako, lakini umekosa ya kwamba Bwana ndiye anayeweza kupa suluhu la pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Ndugu yangu, jipe moyo wakati wote, mtumainie Bwana, maana yeye ndiye mwanzo na tena yeye ndiye mwisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa na subira, wewe utapata jawabu bora. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Nisomee hapo tena mstari ule.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Naam. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utukufu wa Bwana utafunuliwa, maana walio na mwili watauona utukufu huo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya kuja kwa Bwana inapokuja, walio katika tumaini la Bwana, hao ndio watakaoona mbingu mpya. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Na hapo utukufu utamrudia Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunastahili tuweze kusubiri ili Bwana aweze kututendea mema. Lakini unapokuwa na wasiwasi, unapokuwa haraka kukata tamaa, hapo ndipo wewe utakuwa katika mwanguko ambao mharibifu atajitukuza naye kwako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hastahili mharibifu ajiinue kwamba huyu nimemshinda. Haleluya.
Amen.
Iwapo Yesu Kristo alishinda Kalvari kwa ajili wa muaminio yeyote waweze kukombolewa, wawe katika ushindi na washinde katika maisha yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo ndugu yangu, mahali ulipo uweze kuamini Yesu Kristo na akaweze kukushindania. Mstari endelea pale.
Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Mtu aliye nyikani anaposema kwamba lia, wewe utakapoweza sema kwamba nilie nini? Haleluya!
Amen.
Yaani kuonyesha kwamba njia moja, utoe sauti yako kwa Bwana, umwite Bwana aweze kukusikia katika sauti yako, uweze kumwekemeza malalamishi yako mbele zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani manunguniko yako yamfikie Bwana. Haleluya.
Amen.
Naye anaposikia sauti yako na mlilia katika ukamilifu, napo ndipo naye anachukua nafasi ya kukutimizia hatima zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapolilia Bwana, unamlilia kwamba Bwana, nimeshindwa, Bwana, nimefika kilele cha mwisho, niokoe, naye atakusikia na atakupa jawabu la pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, nawaambia kwamba katika mkesha huu na kuonyesha kwamba ni wakati ambapo unastahili kumlilia Bwana. Utenge wakati wa kutafuta uso wa Bwana, ulie sauti zako mbele zake, naye akaweze kukusikia na akapate nafasi ya kukupumzisha katika kilio chako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeye ndiye hupanguza jozi la yule aliye na haki, anayelia Anastahili kupanguzwa. Haleluya. Anastahili kupumzishwa. Anastahili kutulizwa. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, usikate tamaa mahali ulipo pale. Njia yako itafunguka unapomtumainia Yesu Kristo pekee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa na tumaini kwa Kristo, naye ataweza kukuinua na kukufunulia zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Subira yako itakuwa kilele cha milele na milele. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jawabu lako litapatikana unapokuwa katika subira hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niendeleze pale tena.
Majani yakauka,
Majani yakauka, ua la nyauka,
ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Haleluya.
Amen.
Tazama ndugu yangu, mahali ulipo sasa hivi. Kunapokuwa asubuhi, unapoamka asubuhi kutoka usingizi, unapoamka unatembea nje, unaona mimea zote zinang'aa. Kwa sababu gani? Umande wa usiku umemiminiwa juu ya mmea ule, unang'aa. Lakini inapofika wakati wa alasiri na wakati wa jioni, unaweza kuta kwamba huu mmea hauko jinsi vile ulivyokuwa asubuhi. Haleluya. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu ni kama maua. Haleluya.
Amen.
Asiyemwamini Bwana ni kama maua yanaweza kumetameta asubuhi, lakini jioni yananyauka. Haleluya.
Amen.
Maana umande utakuwa umeisha juu ya kwa ajili ya jua. Haleluya.
Amen.
Jina la libarikiwe.
Amen.
Ndugu yangu, imani yako mwekemee Bwana, kuwa na tumaini kwa Bwana katika maishani mwako mote. Haleluya.
Amen.
Maana yeye ndiye suluhu la maisha ya kila kiumbe. Haleluya.
Amen.
Unapojipa moyo wakati wa leo, unapomtumainia Bwana wakati wote, naye atakupa pumziko lako. Haleluya.
Amen.
Jina la libarikiwe.
Amen.
Mungu anahitaji tuwe imara kumtumainia yeye. Haleluya.
Amen.
Hebu mstari mwingine tena na kuendelea pale.
Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Lakini watu kama maua yanyauka. Mtu mwanadamu analinganishwa na maua kwa sababu gani? Imani yako ndugu yangu iko kama hali ambayo unaweza kuwa na furaha leo, lakini kesho unakosa na kuwa na amani. Kwa sababu gani? Umekuwa katika hali ya uvukuvuku, umefananishwa na hayo maua. Asubuhi yanakuwa katika hali nzuri, sababu imemiminiwa maji, imemwakiliwa maji, hapo inang'aa zaidi, inametameta, hata inatoa harufu nzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu anaponuzia harufu hiyo anaona ai, hakika haya maua yana muhimu zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Simewahi kuona maua rose flowers. Haleluya.
Amen.
Mnaona vile yanakuwa? Mnaona vile mmenuzia harufu yake? Yaani ni harufu ya kupendeza, sababu hayo maji yako ndani mwake yanasababisha harufu inatoka nzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mkristo ulivyo. Ukiwa katika Kristo utang'aa zaidi na kila jambo litakuwa shwari. Lakini unapomwacha Yesu Kristo, ndugu yangu, hata ikue vipi, utakuwa kama hayo maua yanayonyauka wakati wa alasiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana jua linapochomoka hivi linachoma maji yanatoka ndani mwa ua hilo. Haleluya.
Amen.
Na mharibifu naye anapokuangalia, anapokushukia, anatoa utukufu wa Bwana ndani mwako.
Anahitaji ukose kumwabudu Mungu aliye wako. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo mwanguko wa mwanadamu. Hivyo ndivyo andiko lile Isaya alivyonena kwa Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu aliyemfunulia kuonyesha mwanadamu jinsi vile mfano wake ulivyo. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa kama maua hayo ya kumetameta asubuhi, maana umemwagiliwa maji. Ama mtu anaweza kuwa amebarikiwa mali, anaona kwamba sasa wacha aponde raha. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa njia moja naweza kusema kwamba, niseme mfano tu kwa njia moja kuonyesha mlevi anapoamka, anapoenda katika kileo, kabla hajanywa pombe ile anakuwa mtu soba. Haleluya.
Amen.
Si anakuwa soba. Hata katika watoto wanaweza mchezea, hata mama anafurahia naye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini huyu mlevi anapoenenda katika kileo kile, baada ya kulewa kwake, mtoto anaweza msongea karibu kweli? Haleluya.
Amen.
Hata wakati wa mwingine nashuhudia kwamba nimekuwa katika safari ya kuenenda katika mkesha, naingia kwa gari, lakini kuna ndugu mmoja ameenenda katika hali nyingine tofauti, lakini hali hiyo ilionyesha kwamba hawezi kuchangamana na watu ambao wako soba. Haleluya.
Amen.
Kwa gari amewekwa kule nyuma. Haleluya.
Amen.
Maana hali yake sio nzuri ya kuonyesha kwamba hastahili tena kuonekana mbele ya umati. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ndugu zangu mlivyo. Mkristo unapokuwa katika ukamilifu wa Bwana, hapo utaonekana mbele. Muweze kumwekemea Bwana, mwishie Bwana, mwite Bwana, naye akaweze kuwatembelea wakati wote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana ni la milele. Kwa hivyo ndugu zangu, tusione kana kwamba tunapoteza muda kumtafuta. Tuweze kutafuta uso wake, tumwekemee yeye tunapoenenda katika ushauri wa neno lake wakati wote. Lakini tunapoacha neno lake tuingie katika sarakasi za ulimwengu, tutakuwa tumejitenga na Muumba wetu. Na hapo ndipo tunafananishwa na hayo maua yanayometameta asubuhi, yanang'aa, yanatoa harufu nzuri, lakini kunapokuwa jioni harufu inakuwa ya uvundo. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu yangu, usingoje jioni ukawa na uvundo ndani mwako. Jitenge na ulevi, jitenge na dhambi, usiwe katika uvundo ambao unakuelekeza katika njia ya kuzimu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napotambua ya kwamba unapokuta mwanadamu amesomea PhD, lakini anafika mahali anakosa kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, penda ndugu yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo katika wokovu wetu tuweze kuchochea kila mara kwa mara. Usione kana kwamba uliokoka, umebarikiwa, una mali, sasa uachane na wokovu, uanze kuburutika, uanze kufanya sarakasi za dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji uchochee wokovu wako na Bwana atazidi kukubariki zaidi, na Mungu azidi kuonekania. Haleluya.
Amen.
Wacha tuamini na tushukuru. Ee Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, Jehova. Uliumba mbingu na vyote vilivyomo, Jehova, na ukaumba dunia yote Bwana na vilivyomo. Tazama, wewe haukuumbwa Jehova, bali vyote Baba uliviumba kwa pendo lako Jehova. Neema yako Baba tuwezeshe Bwana, tukaweze kulihimidi jina lako Baba, sauti yetu ikakufikie. Pokea kilio chetu Bwana, Nasi tuweze kupokea Baba ujumbe kutoka kwako Jehova. Baba, tupe tulizo Bwana, tuweze kupumzika Baba kwa amani Jehova, tupate suluhu Jehova. Maisha yetu yaweze kubadilishwa kwa jina lako Yesu Kristo. Mahali ambako Bwana haiwezekani kwa mwanadamu, lakini kwako Bwana yawezekana Jehova. Na kumbuka Baba wana wako Jehova, na omba Baba waweze kuwalinda na kuwainua kwa kadiri ya kiwango chako Bwana. Wacha sifa na utukufu zikakurudi. Usiwache wakaangamie Bwana, usiwache wasononeke Jehova, bali sauti yao Bwana ikakufikie daima Jehova. Mungu Baba, wape suluhu, wape jawabu la milele Jehova, na ukaishi kulitukuza jina lako milele na milele. Yesu Kristo Nazareti, tunashukuru na hata kuamini. Mmoja akaseme amen.
Amen.
Mungu azidi kuwa.